Kuhani saba waliobeba matarumbeta saba yaliyotengenezwa kutoka kwenye pembe za mbuzi dume watayapuliza matarumbeta yao ile siku ya saba, mzunguko wa saba, watapiga kwa nguvu zao zote yale matarumbeta yao saba, hali mbele yao liko sanduku la agano. Alafu Roho Mtakatifu akamwambia Yoshua, watu wote wa Israeli watakaposikia makuhani wanapuliza tarumbeta lao kwa nguvu, na wao waungane nao washauti kwa nguvu, ndipo ukuta wa Yeriko utaanguka. My Jesus. Niambie, angejuaje hiyo strategy Yoshua kama sio Roho Mtakatifu? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Umuhimu wa Roho Mtakatifu katika kila tulifanyalo. Ndio maana tunahubiri uamsho, tunafundisha uamsho, umuhimu wa Roho Mtakatifu. Mniruhusu niseme ukweli, hata anayepiga deki hapa kanisani anapaswa kuwa amejaa Roho Mtakatifu. Si tu anaimbisha, si tu anayepiga vyombo, sio tu anayetoa matangazo, hata mfagiaji wa kanisa, wa ofisi ya mchungaji anapaswa kujaa Roho Mtakatifu. Hakuna kazi ambayo Mungu anataka tuifanye inayemhusu yeye pasipo Roho Mtakatifu, kwa sababu hatuwezi neno lolote liwe dogo liwe kubwa pasipo yeye. Kazi ya Mungu haifanywi kwa nguvu zetu tu, inamuhitaji Roho. Ndiye mwenye hiyo kazi, ndiye anayejua viwango vya ubora na ufanisi ambao Mungu anavitaka. Na ndio maana hata kwenye maombi, maombi yanayojibiwa ni yale ambayo yanaongozwa na Roho Mtakatifu. Tujikumbushe Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Haleluya. Kuna vitu vizuri vinakuja hapo mbele, na nikifaulu kuingiza hivyo ndani yako, semina hii itakuwa imefanikiwa sana. Na hivi hapa naona vijana wengi, nikifaulu kupenyeza hicho ambacho Roho wa Mungu amenipa kwa ajili yako, basi tumeshinda. Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Roho anatusaidia nini? Udhaifu wetu. Kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Anaendelea kueleza pale maelezo mengine, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba. Aliandika waraka huu ni Mtume Paulo. Wasomaji wa Biblia tunafahamu kwamba Paulo ni miongoni mwa mashujaa wa imani, mtume aliyefanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana. Ni mtu aliyependa sana maombi, ni mtu ambaye aliishi maisha ya commitment mwanzo mpaka mwisho wa huduma yake, na amemaliza kwa ushujaa na ushindi mkubwa. Lakini huyu Paulo ndiye anaandika maneno haya, anasema kadhalika Roho hutusaidia udhaifu wetu. Sio anawasaidia udhaifu wenu, Na yeye amejiweka humo utusaidia, including himself, kwamba kumbe hata yeye anafahamu kwamba tunaomba, lakini kuomba sawa sawa ni lazima Roho atuongoze. Kwa hiyo ili tuombe maombi na maombi yajibiwe na Mungu, sharti yaongozwe na Roho, kwa sababu sisi hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho ndani yetu akiwa kwenye maombi ndiye anayetuongoza kuomba jinsi Mungu apendavyo, maana yeye anajua makusudi na mapenzi ya Mungu. Hapa tungekaa muda kujifunza. Yakobo anasema hampewi kwa sababu hamuombi, hata muombapo mnaomba vibaya kwa tamaa zenu wenyewe. Watu wanaomba lakini hawapati majibu. Kwa nini? Wanaomba vibaya. Ubaya upi? Wanaomba kwa tamaa, washindane. Kwa hiyo Mungu hayupo kujibu maombi yanayozaliwa na tamaa. Mungu anajibu maombi yanayozaliwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huwa hatuongozi tuombe kwa tamaa. Yeye anatuongoza kuomba sawasawa na mapenzi ya Baba. Ndio maana ni muhimu sana kuomba kwa kunena, kuomba kwa lugha. Aombaye kwa lugha anaijenga nafsi yake mwenyewe, anaijenga roho yake mwenyewe. Na anapoomba kwa lugha, shetani hajui, maana haielewi ile lugha. Unanielewa? Paulo anasema nitaomba kwa akili, nitaomba kwa roho. Lakini akahimiza ombeni sana katika roho, na akasema mimi nanena zaidi yenu. Kwa hiyo ukishajaa Roho Mtakatifu, unapoingia kwenye maombi, Roho Mtakatifu huwa anachukua nafasi. Akichukua nafasi, yeye ndiye anayeomba. Yaani mimi na wewe tunakuwa tabanako, hema ambayo ndani yake anaishi yeye, maana sisi ni hekalu, alafu yeye aliye ndani yetu ndiye anaomba kwa kuugua kusikotamkika. Mimi nawaambia nime experience katika akili hizi kabisa. Namsikia Roho akiomba ndani yangu kabisa, mpaka nikawa naogopa. Ninahisi kwa ushahidi kwamba kuna mtu anaomba ndani yangu. Nikamuuliza mwalimu wangu wa somo la Roho Mtakatifu, nikamwambia hii ni nini? Akaniambia, Danstan, huyu ni Roho Mtakatifu anayeomba ndani yako kwa kuugua kusikotamkika. Unaelewa ninachosema? Huwa anaweka mzigo ndani wa jambo fulani, anakutaka uombe. Ukiingia kwenye maombi, ni kawaida ya watu wote. Tunapoanzaga maombi haiweki rahisi, kwa sababu ukweli wa tunaanza katika mwili na tunaona upinzani sana, mwili hautaki, lakini hatupaswi kuacha. Tunapoendelea na kuendelea, hatimaye Roho anaingilia kati. Akishaingia kati, si wewe tena, bali yeye ndani yako ndiye anayeomba. Na hapo sasa masaa matatu yanaweza kuisha, we unanena turika pashaka rabasaka, hujui unachokiombea. Kumbe kuna mtu leba ilikuwa afe kwenye operation ya kuzaa. Roho anakupeleka leba, omba, zuia hiki kifo. We unaomba hujui unanena, kumbe unazuia mauti isitokee leba. Daktari afanye operation amalize salama na mtu ainuke kutoka usingizini. Atakupeleka barabarani Kwamba kuna ajali itatokea na watu watakufa, omba, zuia hiyo ajali. We hujui. Mama mmoja alikuwa akiomba kanisani asijue ananena, kumbe wakati huu kuna majambazi wameingia nyumbani kwake, wameshachukua vitu, baadaye bila sababu yoyote wakaacha vitu wakaondoka. Hawakumdhuru mtu wala hawakuondoka na vitu, walishakusanya vitu, baadaye wakaacha tu wakaondoka. Mama anarudi anakuta milango imevunjwa, vitu vimekusanywa mahali pamoja, na hakuna mtu aliyeona majambazi na hakuna mtu aliyewafukuza, wao wenyewe wakaacha. Akakumbuka alikuwa kwenye ibada akinena rika pasakata ripoposhakaraba rota sakayata. Kumbe anaomba, malaika wameingilia kule nyumbani, wanaondoa ile hali ya majambazi kuondoka na vitu. Hatimaye wenyewe wanasema tuache twende zetu, Roho akiwa katikati yetu. Tuna mambo mengi ya ushuhuda wa kusema kwa habari ya utendaji wa Roho Mtakatifu kwenye maombi. Dada mwingine alikuwa ananena kwa lugha juu ya wako angani kwenye ndege, na pilot anawaambia kila mtu aombe kwa Mungu wake, hali ni mbaya na uwezo wangu kama pilot umefika mwisho, tuko kwenye hatari ya kufa. Watu wakaanza kulia. Yule dada ambaye ameelewa nini maana ya kuomba, anaomba kwa roho, akaanza kunena rika pashaka rabo sika. Oh, Roho Mtakatifu akaingilia kati, malaika wakaja wakaikamata ile ndege ikashuka salama. Unajua walipofika chini, abiria karibu 90% walimkimbilia yule dada. Pilot mwenyewe akamfuata yule dada, wakamwambia ni Mungu wako amejibu maombi, ni Mungu wako ametutetea. Maana walishuhudiwa kwamba ni Mungu aliingilia kati. Yule dada akasema, nilifundishwa na mchungaji kwamba kwenye mazingira yeyote yasiyoeleweka niombe kwa lugha, ninene katika roho, Bwana anaingilia, maana adui hajui unachoomba. Unapoomba kuna zile tabaka za kimwili zinakuachia, unaingia taratibu katika ulimwengu wa roho, hatua kwa hatua. Kwa hiyo wekeza maombi. Utaanza nusu saa, baadaye roho akija unasogea, unasogea, mwishowe kuna watu mundani watakuwa wanapiga mpaka masaa matatu, masaa matatu. Na unajua ukiweza kukamata masaa matatu non stop, alafu kaomba katika roho, wachawi watakuachia njia unaporudi nyumbani kwako. Nakwambia, yani utashangaa wale wote wanaotumia nguvu za giza wakikuona tu wanakupisha, wakikuona wanaingia ndani, kwa sababu uso wako utavaa utukufu kama wa Musa, hawawezi kukutazama. Utakuwa na nguvu nyingi za kiroho, utakuwa kwenye viwango vingine. Mungu ataanza kuzungumza na wewe, utafanyika mshirika wa tabia za kiungu. Maana yake Mungu atakufanya kuwa partner, atakushirikisha mambo yajayo, mambo ya familia, mambo ya kesho, masomo yako, kazi yako, ndoa yako. Hakutakuwa na jambo geni maishani mwako. Yatakayokuja utayajua kabla. Utasema kama Paulo, wakati watu wanalia, mtu mwenye mshipi huu anaenda kufungwa Yerusalemu, Paulo anasema, kwa nini kunivunja moyo na kunikalisha tamaa? Roho mwenyewe ananishuhudia siku kwa siku, mji kwa mji, kwamba vifungo vinanikabili mbele. Mimi si tu tayari kufungwa, niko tayari hata kufa kwa ajili ya Kristo. Niacheni niende. Nguvu ile ilitokana na Roho Mtakatifu, maana alijua kumtegemea. Sasa hatuko sana kwenye somo la maombi, labda wakati mwingine, kwa sababu mimi napenda maombi, na hii ndio nguvu ya kanisa la Magomeni. Tukiitisha mikutano ya maombi, watu wanakuwa wengi zaidi kuliko kongamano jingine. Bwana Yesu asifiwe.
Maombi yanamhitaji Roho Mtakatifu. Fungua kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 14. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Marehemu Dr. Myles Munroe, mchungaji kiongozi aliyekuwa mchungaji kiongozi wa kanisa la Faith and Miracle Center pale Bahamas, anacho kitabu anakiita The Most Important Person on Earth, the Holy Spirit. The most important person on earth, the Holy Spirit. Mtu muhimu sana duniani, Roho Mtakatifu. Amen. Waebrania sura ya 9 mstari wa 14. Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwa Roho wa milele, sema kwa Roho wa milele, alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, atawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Kumbe Yesu kujitoa nafsi yake kwa Mungu awe sadaka ya milele kuliongozwa na Roho. Kwa Roho wa milele Yesu aliweza kujitoa kwa Mungu awe sadaka isiyo na mawaa. Nataka uelewe, utoaji unaomgusa Mungu sharti uongozwe na Roho. Na utoaji unaongozwa na Roho unaweza ukawashangaza wengi sana, kwa sababu anaweza akakutaka ufanye au utoe kitu ambacho huenda ndio hicho hicho kwenye maisha yako ambacho huenda ulikuwa unakisimamia na kujivunia. Leo utoaji umekuwa unaongozwa na mwili. Wengi wanafikiri na kupanga na kuamua wenyewe nini wafanye kwa habari ya utoaji. Ni Wakristo wachache leo wanaotega sikio kusikia maongozi ya Roho kwa habari ya utoaji, kana kwamba Roho hasemi tena. Narudia, kana kwamba Roho hasemi tena, lakini Roho anasema. Kuna sadaka ambayo Roho atakutaka uitoe, na niruhusu niwaambie, ina maumivu, na most ya hizo sadaka zinakuwa kubwa sana kwa vipimo vyako. Mimi nakueleza hayo mambo yameshanikuta mara nyingi, siachi kutosema ushuhuda huu, huwa nausema kumsaidia mtu. Sadaka iliyobadilisha maisha yangu na mke wangu ilikuwa ya maumivu sana. Nimekuwa nikichunga kanisa lenye watu wengi tu, lakini mapato yalikuwa chini. Yalikuwa chini mapato. Mara nyingine unafika mwisho wa mwezi, mimi nakosa posho, kwa sababu nimeweka utaratibu walipwe wengine, mimi niwe wa mwisho. Nilifika mahali nikajiuliza, nini hii? Watu wengi hivi, kwa nini tunashindwa kupata pesa ya kutosha kulipa mishahara ya wafanyakazi wote kanisani na kufanya maendeleo hapa kanisani? Kwa nini watoaji wa fungu la 10 ni wachache? Katika watu 600, 800, watoaji fungu la 10 200. Kwa nini? Kwa nini income yetu ifikie kiasi hiki na isiende mara 4 ya hapo? Ukweli niliitisha semina ya mwezi mzima na nikaipa kichwa cha somo Mkristo na uchumi. Roho wa Mungu akanisaidia kwa sababu nilikuwa na nia na dhamiri njema ya kuona jina la Kristo linatukuzwa na hali za kimaisha za waumini zinainuka. Akanisaidia kuniongoza, nikapata kitabu kizuri sana kilinisaidia. Nikawa nasoma Biblia, nasoma kile kitabu. Lakini wakati huo nikafungua mlango, sikufunga mlango wa Roho Mtakatifu kunifundisha. Nikaianza ile semina ya mwezi, tunafunga masaa 12. Kila siku saa 10 nasimama. Maombi mchana kabla ya semina, na mara nyingi usiku. Tulipokuwa tunaelekea wiki ya mwisho ya semina, Roho Mtakatifu akasema na mimi. Ni muda wa mchana, niliamua kuweka kambi kanisani. Kwa hiyo kabla ya kwenda ibadani nilikuwa nafanya maombi alafu napumzika. Nikiwa pale pale kanisani kwenye chumba kimojawapo pale kanisani, ule haukuwa usingizi, alikuwa ni maono. Nikachukuliwa kwenye maono. Roho wa Mungu akaanza kusema na mimi mambo matatu kuhusu uchumi wa kanisa. Akaniambia jambo la kwanza, badilisha mfumo. Akanifundisha mchungaji jinsi ya kubadili mfumo. Akaniuliza akasema, ni nani anayetazamia kitu kipya kwa mfumo ule ule? Akanirudisha kijijini. Mimi nimezaliwa kijijini. Nimezaliwa Ifakara. Tena nimezaliwa shambani kabisa, shambani, sio hospitalini. Nimeenda hospitalini nimeshazaliwa. Mama alijifungua mimi shambani, katikati ya shamba la mpunga. Kwa sababu ya umaskini, mama yangu alikuwa anaenda kuvuna mpunga na mimba miezi 9 ambayo yuko karibu kujifungua, anaenda shambani, vinginevyo atakula nini? Kwa hiyo akapata uchungu shambani, mimi nikazaliwa shambani. Akasaidiwa na watu tu wa mama wa eneo hilo, hali ambayo ilimpa mama yangu shida, maana akapata shida ya mguu. Alipokuwa amezeeka, ile hali ikarudi tena, ikabidi anatembelea mti. Siku hiyo yuko nyumbani kwangu, akaniambia, unajua huu mguu kwa nini unanisumbua? Nilipata lini shida na wapi? Nikamwambia mimi sijui mama. Akasema siku ulipozaliwa wewe ndio shida hii ya mguu. Nilisikia maumivu sana moyoni kwamba mimi nimempelekea mama shida. Akamuona tena anaendelea. Mwishowe akasema ngoja nimfuate mwenyewe. Kwa hiyo akaenda siku ya tatu. Yule Myahudi mchungaji akafungua mlango, come in. Yule Mswahili akaingia ndani. Akamwambia, I'm sorry sir. Naomba nijue nini siri ya huduma yako. Unajua alimwambia nini? Akamwambia, now you are talking, sit down. Sasa unaongea, kaa chini. Akamwambia, mimi kabla sijaenda madhabahuni natoa matoleo. Kila ibada kwangu ina sadaka. Akasema sisi Wayahudi tunafahamu kwamba Mungu anajibu sadaka ya madhabahu, sio maneno. Ni sadaka iliyo kwenye madhabahu ndio inayemshusha Mungu, anashuka kwenye ile sadaka. Kwa hiyo mimi unaponiona hapa, kila ibada ina sadaka yake, ndio naenda. Yule jamaa akasema ndivyo ilivyo. Akamwambia yeye. Akasema nikajaribu mchungaji, kujaribu kesho yake na mimi mambo yanaitika. Bwana anatenda, watu wanafunguliwa. Anasema nikajua siri kujiconnect na pesa yako kwa Mungu. Soma Biblia, Mungu anashuka kwenye madhabahu yenye matoleo. Alishuka siku ya Pentekoste kwa sababu Yesu alijitoa sadaka kwa ajili yetu. Biblia inasema akiongozwa na Roho akajitoa awe sadaka kwa ajili yetu, sadaka takatifu mpaka akafa. Matokeo mimi na wewe tumeokoka. Kwa hiyo akatufundisha mchungaji. To make a story short, ile Jumapili alihubiri kama dakika 20 tu, maana tuna mambo mengi kanisani. Dakika 20 tukakusanya matoleo milioni 20 ibada moja. Milioni 20 Magomeni Kwa mara ya kwanza. Wazee walihesabu pesa mpaka wakachanganyikiwa. Wakaniambia, mchungaji, ni ajabu, tumekusanya milioni 20 ibada moja. Watu wale wale wanaotoa laki moja moja. Sasa Mungu alisema na mimi wakati mgeni anaanza kuhubiri siku ya pili tu, akaniambia unaomba uchumi upande na unaomba wewe uwe na maisha mazuri, wewe unapaswa kutoa. Wakati huu mimi nimesave pesa ya miezi kama miwili sijapokea posho. Nimepokea kidogo, nimeacha sehemu kubwa. Nilikuwa na malengo kwamba najinyima nichukue sehemu kidogo ili baada ya miezi miwili nikipata posho yangu nikiijumuisha nataka nifanye kitu kikubwa. Nilikuwa nahitaji kama milioni 6 kwa mara moja. Roho akaniambia ile hela ambayo umeisave yote mpe mgeni. Haikuwa rahisi kanisa. Nasema haikuwa rahisi. Yote nimpe mgeni. Ananiambia ndio. Hii ndio sadaka yako ya kukutoa mahali ulipo. Mpe mgeni. Na waeleza kweli, utatoka usipobadilisha jinsi unavyofanya. Lazima kuwe na tofauti. Mungu nipe neema ya kuzungumza jambo hili. Nikamwendea mke wangu nikasema, mke wangu, ni kama, sikusema roho moja kwa moja, ni kama roho ananiambia eti nimpe mgeni ile hela yangu yote. Mke wangu akanitazama akasema, kama ni roho mtii. Unajua moyoni mwangu nikamtazama mke wangu nikasema moyoni, huyu mwanamke ajui hela inapatikana vipi. Nikanyamaza kimya. Nashindana na ile hali. Ina wakati wa utulivu sauti inanijia, unataka kutoka kiuchumi. Na hayo ndio maombi yako. Toa sadaka. Hela yote uliyoisave mpe mgeni. My God. Nazungumza pesa milioni 5.5 ndio hela yangu halali ambayo natakiwa nipewe mwisho wa mwezi. Na nashuhudiwa yote itapatikana. Nilishindana na hiyo hali ili nipate support. Namrudia tena mke wangu. Mke wangu, ile hali bado naisikia, eti hela nimpe mgeni. Mke wangu akaona nashindana na iko kitu. Akaniambia, sasa wewe unafikiria kufanyaje? Nikamwambia nafikiria labda niitoe kanisani, maana tuna mambo mengi hapa kanisani. Sasa mke wangu akaona mimi nalazimisha vitu, ikabidi yeye ajitenge na mimi. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mke wangu. Ombeni ninyi ambao mjaoa mpate mke kutoka kwa Bwana. Hakusimama na mimi katika hilo, akajitenga. Nikawa nashindana na ile hali. Sauti inaniambia huyu mgeni hajawahi kupewa hata milioni 1 hapa Tanzania, maana hakuwa Mtanzania, ni Mkenya. Hajawahi kupewa hata milioni 1 hapa Tanzania. Wewe ukimpa milioni 1 tu ni nyingi sana hiyo, na hata kushukuru sana. Sauti baadaye nikitulia inaniambia pesa yako yote utakayopata ulioiweka mpe mgeni. Kuna mtu ananisikia vizuri? Nikaota usiku kwamba nimempa ile hela yote milioni 5.5 niliyoipata. Nikaota usiku nilipompa, si akachukua mwana kwaya wangu, naota kwenye ndoto anaenda naye guest. Kumbe ni mawazo yangu ya uchoyo, namuotea vibaya. Hiyo ni ndoto, sio reality. Naota. Yaani shetani anajaribu kunishawishi ili nisitoe, maana najua nikitoa nimeuaga umaskini, nimeshinda maisha. Leo ndugu zangu wote wanajua Yesu ni Bwana. Kanisani kwangu kuna kaka yangu na mke wake, kuna kaka yangu, kuna mke wa mdogo wangu, kuna mdogo wangu, watoto wa kaka zangu, yani wakina Kanemba wote ni washirika wangu. Kwa sababu hawana swali, wanasema Yesu wa mdogo wetu ndiye Yesu.
Wamenipokea na wamenikubali. Na kaka yangu mkubwa alionisomesha alikuja kanisani Magomeni, akasimama mbele ya waumini, akasema mimi ndio kiongozi wa familia hii, lakini leo napenda nitangaze mchungaji ndio kiongozi wa familia na mimi namwachia madaraka kanisani, na yeye ni Mkatoliki. Alikuja kutangaza kanisani, akasema tena narudi kijijini, namwachia yeye uongozi wa familia. Kilichotokea, kwa sababu Roho ananipenda na nilikuwa na dhamiri njema, aliendelea kusema na mimi taratibu. Usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili ndio nilikata shauri mchungaji. Usiku wa Jumamosi niliamka saa 8, huwa naamkaga saa 8 kuomba. Niliamka saa 8 nikashuka chini. Huwa naombaga taratibu nisimdisturb mke wangu na watoto. Kwa nikaamka siku hiyo hakukuwa na ustaarabu. Nililia mpaka mke wangu akaamka kitandani akakaa na nitazama. Na mwanangu mdogo wa kike ambaye tulikuwa tukilala naye bado mdogo sana, sio miaka 2, naye akainuka akanitazama. Hawakuniuliza, makamasi mate yananitoka nalia, Yesu nisamehe, natoa yote, natoa yote, natoa Yesu. Nilipotoka pale nikaingia bafuni kuoga, nikamwambia mke wangu nawahi ibadani, hela yote nitakayopewa leo nampa mgeni. Nampa mgeni. Kweli bwana, ibada milioni 20. Naweza kumuuliza mzee wa kanisa Mwakibuti kama nayekwambia ni uongo. Nimekaa na mgeni akaja akaniambia, mchungaji, tumeweza kupata posho yako ya miezi 2. Tunapenda tukulipe, tusiwe na deni. Nikamwambia kiasi gani? Akaniambia milioni 5.5. Nikamwambia nashukuru, mpe mgeni. Alirudi nyuma hatua mbili, alafu akanifuata tena akaninongoneza, maana mgeni alikuwa jirani. Akaniambia hujaelewa, tumefanikiwa kupata hela yako. Nikaona hili ni jaribu hili, nikashout, mpe mgeni. Akarudi tena hatua mbili, baadaye akanitazama akasema haya, ngoja nikamchukulie na petty cash ya kumsainisha. Akaenda akakaa muda, naona walikuwa wanajadiliana bodi ya wahasibu kanisani. Nafikiri muhasibu mkuu, maana yeye ni msaidizi, yuko mkuu. Na hisi alikuwa anamwambia mchungaji kakuelewa, kesho asituambie kwamba hana hela. Kakuelewa. Wakakaa kama nusu saa, na mkuta huyo anakuja na bahasha cash milioni 5.5 na petty cash ya kusainisha. Akaniambia hizi hapa mchungaji. Nikamwambia mpe mgeni. Akamwambia kiwango, alafu akamsainisha. Niliondoka siku ile kanisani sina hela, yani sina pesa. Na mgeni aliondoka na pesa, na mpaka leo hana mawasiliano na mimi. Yaani hata kule kukumbuka tu kuna mchungaji Kanemba. Mchungaji, nimejifunza kwamba Mungu anataka utoe wala usitake kujua zinatumika vipi. Yaani ukishampa mpe yeye, sio mtu. Ndio somo Mungu alionipa kwamba ukumpa yeye ulinipa mimi. Kwa nini aje kukupigia simu? Kwa nini umuone tena? Nitazame mimi niliokula pesa yako. Kilichotokea niliporudi nyumbani, nikamwambia mke wangu nimetoa hela, hatuna hela. Tukatumia hela ya mke wangu kuishi mwezi ule, kwa sababu na yeye analipwa posho kanisani. Tukatumia pesa yake. Usiku roho yule alikuwa anaongea kwa upole, akanitokea tena kwenye ndoto akaniambia, kwa kuwa umeniheshimu na mimi nitakuheshimu. Naomba niwaambie ukweli, mshirika wangu ambaye alikuja kanisani amemaliza chuo kikuu mambo ya finance, hana kazi, nilimuombea.
Hana mke, akaoa, akapata kazi moja ya kampuni kubwa hapa Dar es Salaam, likampa contract kwamba akiweza kuingizia kampuni milioni 300 kwa mwezi atakuwa anapewa milioni 50. Mchungaji, yani ilikuwa kama vile sijui unafanya nini, kila mwezi anavuka viwango, anavuka viwango. Akipata tu hela, simu kwa mchungaji, mchungaji, unaweza ukaja ofisini. Nikienda milioni 10 kwenye bahasha, mchungaji, tule wote, nimefanikiwa mikononi mwako, tule wote. Ndio mimi nikaanza kujenga hiyo shule. Nilishika pesa mchungaji mpaka nikamwambia Mungu, this is too much. Kabisa nawaambia, nilimwambia Mungu hivyo, hiyo imezidi, wape na wengine. Kama umeelewa ninachokuambia, umevuka mpaka makusudi ya Mungu yakatimia yote. Mungu hali cha mtu. Nasema Mungu hali cha mtu. Hali ya uchumi ikabadilika, kanisa likaanza kupanda viwango, watu wakaanza kujenga magorofa. Leo na washirika wana magorofa matatu mawili Dar es Salaam. Watu wakaanza kumiliki magari, watu wakaanza kufungua miradi, hali ikachange, watu wakaanza kupanda viwango vya elimu, uponyaji ukawa mkubwa na baraka zikawa nyingi. Kwa nini Mungu ametaka niseme hili? Kuna mtu anaenda kumuinua mahali hapa. Kuna mtu anaenda kumuinua mahali hapa. Ushuhuda huu ni wa kweli, wala sihitaji yule mchungaji nitafute tena. Mungu amenilipa. Roho Mtakatifu ndiye aliyemuongoza Yesu ajitoe sadaka. Roho atakuongoza utoe sadaka. Nikiwa hapa Mbezi Juu ndio nilipata nyumba ya kwanza. Ni sadaka, mtu alitoa nyumba nikiwa hapa Mbezi Juu. Nyumba, anasema sina cha kumtolea Mungu, na nyumba mbili, naitoa moja iwe sadaka. Akaitoa nyumba yake moja, wakati mimi napanga. Wazee wakasema, mchungaji, huna sababu ya kupanga tena, tuna nyumba, kanisa tuna nyumba, mzee katoa, ingia kwenye ile nyumba. Nikaingia. Tulipofika mwaka 2000 tunauingia 2000 milenia, wazee wakakaa kikao wakasema, tunataka tumpe mchungaji zawadi ya utumishi wake. Zawadi gani tumpe? Ile nyumba iwe yake, isiwe ya kanisa. Wakakubaliana, nikasema andikeni. Wakaandika, nikapeleka kwa mwangalizi alikuwa Sasali, kwamba mimi nina nyumba sio ya kanisa tena, ni mali yangu. Na mimi nikatunza ile document, ninayo mpaka leo. Sasa lile eneo lilikuwa kubwa, nikajenga sasa nyumba nyingine mimi hapo hapo, kwa kukawa na nyumba mbili. Bwana Yesu asifiwe. Roho akikuongoza utatoa sadaka ya Ibrahim. Roho akikuongoza utatoa sadaka ya Daudi. Roho akikuongoza utatoa sadaka ya mjane wa Sarepta. Roho akikuongoza utatoa sadaka ya Yesu Kristo. Sadaka ambayo itaacha alama na itabadilisha maisha yako, itabadilisha maisha ya familia, itabadilisha maisha ya jamii. Hiyo sadaka itaacha alama na itamtukuza Mungu, na wewe utapanda viwango, na wewe utaheshimiwa, na wewe utafikia ndoto za maisha yako katika yale ambayo Mungu amekukusudia. Kwa hiyo Roho huongoza pia utoaji. Unaelewa ninachosema? Leo watu wanakuambia ukusikia vizuri. Roho anasema. Roho anasema. Glory to God. Yeriko tunakutana na Roho Mtakatifu. So kuna mambo nyeti sana ya kuelewa. Naenda nawe taratibu leo. Jambo jingine ambalo tunajifunza kuhusu Yeriko ni nguvu ya sifa na nguvu ya ukimya. The power of praise and the power of silence.
Mara nyingine tunafikiria kwenye ukimya hakuna nguvu. Kuna nguvu ya sifa Yeriko. Kuna nguvu ya ukimya Yeriko. Siku 7 wanazunguka ukuta wa Yeriko mara 7 wakiwa kimya. Hakuna kelele. Hakukuwa na kushauti, ni kimya. Wanazunguka tu. Mbele kuna makuhani wamebeba tarumbeta za pembe za mbuzi dume, lakini hawazipulizi. Nyuma yao kuna makuhani wamebeba sanduku la agano, na nyuma yao kuna wana wa Israeli wanazunguka Yeriko kimya kimya, kimya kimya. Siku ya kwanza raundi moja tu wanarudi kwenye hema yao. Siku ya pili raundi moja tu kimya, wanarudi kwenye hema yao. Kuna vitu vilikuwa vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu vilikuwa vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Siku ya 7 wakaenda mara ya kwanza, wakaenda mara ya pili, wakaenda mara ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Yoshua akamwambia, haya makuhani wenye tarumbeta 7, inua tarumbeta zenu. Wakaziinua. Akawaambia, pigeni kwa nguvu zenu zote. Wakapiga tarumbeta kwa nguvu. Wana wa Israeli wakaitikia kwa kelele, wakati wanamshangilia Bwana. Ukuta wa Yeriko unaanguka machoni pao, bila wao kuugusa, bila wao kuubomoa. Ukuta mkubwa uliojengwa kuzuia wasiingie unaangushwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Nimetumwa nitangaze, kuta maana yake ni vikwazo kwenye maisha yako. Kuta maana yake ni vipingamizi kwenye maisha yako. Kuta maana yake ni changamoto kwenye maisha yako. Unajua ukuta wa Yeriko ulizuia wana wa Israeli wasiingie kwenye yale mazuri ambayo Bwana amewakusudia. Na kuta kwenye maisha yako zinazuia usiingie kwenye yale mazuri ambayo Bwana amekukusudia. Ziko kuta zitazuia uingie kwenye uchumi wa juu. Uko ukuta ambao ni magonjwa, uko ukuta wa kukosa kazi, uko ukuta wa kukosa mahali pa kukaa. Nataka nitangaze hapa Potter's House, Roho Mtakatifu leo atabomoa na kuangusha kuta zote, kuta zote. Sikiliza, iwe zimefanywa na shetani zitaanguka, iwe zimefanywa na wanadamu zitaanguka, iwe zimefanywa kutokana na we mwenyewe zitaanguka. As long as Roho yuko hapa, every wall, kila ukuta, uwe wa kiuchumi unaenda chini, uwe ni wa kiafya utaenda chini, uwe ni wa kazi utaenda chini, uwe ni wa masomo utaenda chini, uwe ni wa ndoa utaenda chini, uwe ni wa hali yoyote unaanguka. Maana mahali Roho alipo, hapa pana uhuru. Akiwa yeye hakuna lisilowezekana, yote yanawezekana. Leo natangaza aina yote ya ukuta iliyo mbele yako itaanguka katika jina la Yesu aliye hai. Glory to God. Hizo kuta najua zipo. Zitaanguka. Zitaanguka. Nasema zitaanguka. Muda si muda tutaenda kumuita Roho Mtakatifu. Tutaenda kumuita Roho Mtakatifu. Na nina habari njema. Inawezekana umekaa mbele yako kuna kuta imezuia usifikie the best ambayo Mungu ameiandaa. Inawezekana hata mimi na mchungaji wenu zilikuweko kuta zilizosimama ili tusifikie yaliyo bora, lakini kwa sababu Roho alipotawala maisha yetu, alipokaa ndani yetu, zile kuta zilianguka zenyewe, zile kuta zilititia zenyewe. Kwa jinsi ya kibinadamu tusingeweza ziangusha, kwa akili Za damu na nyama hutaweza hizo angusha kuta. Kwa nguvu ya mwili hutaweza bomoa hizo kuta. Ilimtaka Mungu mwenyewe, ilimtaka Roho Mtakatifu mwenyewe. Yeye akiwa ndani yetu, yeye akiwa pamoja nasi, hakuna ukuta utakaosimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kila ukuta ulio kinyume unaozuia usifikie ndoa utaanguka leo. Unaozuia usipate scholarship utaanguka leo. Unaozuia usipate degree utaanguka leo. Unaozuia usizae utaanguka leo. Unaozuia usiwe promoted utaanguka leo. Unaozuia usijenge utaanguka leo. Katika jina la Yesu tunabomoa kuta, tunaangusha kuta. Moto wa Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu, yule ambaye alikutana na Yoshua yuko mahali hapa. Tukimjua, tukawa kwenye uwepo wake, hakuna neno lisilowezekana, bali kwake aaminie yote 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 yanawezekana. Hallelujah. Glory to God. Najua zipo kuta, najua zipo, lakini tumejifunza Yeriko, nguvu ya sifa, nguvu ya ukimya. Na ninyi mmepata neema, maana mchungaji wenu anapenda uimbaji na yuko gifted kwenye eneo hilo. Kwa hiyo kuna nguvu kwenye praise. Mkienda kiroho, mkienda kiroho, kuna nguvu kwenye praise, kuna nguvu kwenye sifa, lakini pia kuna nguvu kwenye ukimya, kwenye utulivu. Unapotulia na kutafakari mambo ya Mungu, mambo ya rohoni, kuna nguvu nako inafanya kitu. Yeriko imetufundisha umuhimu wa sifa na umuhimu wa ukimya. Na sisi kwa kuwa tunafahamu, tutakuwa na muda wa praise, tutashauti, tutaruka, tutadance, tutaimba, tutatukuza jina la Bwana, na kuta za magonjwa zitabomoka kabla ya kuwekewa mikono, kuta za umasikini zitabomoka kabla ya kuwekewa mikono. Lakini kuna wakati tutaongozwa na mchungaji, tutafakari, tumeditate neno la Bwana, na wakati huo kutakuwa na nguvu pia kwenye utulivu, nayo itatembea na kubomoa kuta zote zilizo kinyume nasi. Naongea na mtu hapa. Haleluya. Unampenda Yesu. Whatever barrier, challenges, hiyo imefanywa na shetani itaanguka. Imefanywa na wanadamu itaanguka. Hata kama ilifanywa kwa makosa yako mwenyewe itaanguka. Roho akiwepo, tukimjua na tukawa kwenye presence, uwepo wake, hakuna ukuta utakaosimama. Roho Mtakatifu akamwambia Yoshua, zungukeni Yeriko. Wameiweka katika mkakati ambao hamwezi kuingia kwa nguvu zenu. Nataka niwaambie kuna Yeriko katika ulimwengu wa roho. Zipo Yeriko, zipo, zipo kabisa. Ndio maana lazima ujifunze neno la Mungu. Zipo. Ukiwa mtu wa kumsikiliza Roho, atakuonyesha, atasema na wewe. Uwe makini sana kwenye mambo haya ya kimungu. Uwe msikivu sana wakati mchungaji anafundisha. Kuna neno moja tu utasikia litabadilisha maisha yako. Only one word litabadilisha maisha yako. Mungu hakutuleta hapa ili tuwe sababu ya matatizo. Mungu katuleta hapa tuwe majibu na ufumbuzi wa matatizo. Ukristo sio ku create problems. Ukristo ni kusolve problems. Sisi tunayo majibu ya ulimwengu na ya watu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikimbie Yeriko. Jambo lingine muhimu Yeriko, tunafanyika mashujaa. Yeriko tunafanyika mashujaa. Hiyo ndio pointi muhimu sana kwangu.
Na kama Roho Mungu atakujalia kunielewa, hapa pana siri kubwa ya ushindi. Yeriko tunafanyika mashujaa. Bwana Yesu asifiwe. Sio washindani tu, sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Yoshua na jeshi lote wakafanyika mashujaa. Roho Mtakatifu akabadili utendaji, wakafanyika watu wengine. Na hapo palikuwa ni muhimu Eliya na Elisha wafike. Biblia inasema hivi, vita ni vya Bwana, si ndio? Vita si vyetu, vita ni vya nani? Ni vya Bwana. Ni kweli kabisa. Lakini Mungu huyo huyo anasema wewe ni rungu langu na silaha ya vita vyangu. Narudia. Biblia inasema vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Ni kweli. Lakini Mungu huyo anayetushindia vita anasema wewe ni rungu langu na silaha ya vita vyangu. Ili kushinda vita kuna mikakati na kuna silaha za kutumia. Tusome Yeremia 51 mstari wa 20. Roho Mtakatifu nisaidie, kwa sababu kuna ufunuo hapa ambao naomba upokee. Yeremia 51:20. Tumefika pale. Wewe urungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunja vunja mataifa na kwa wewe nitaharibu falme. Narudia, wewe urungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunja vunja mataifa na kwa wewe nitaharibu falme. Vita si yetu, vita ni ya Bwana. Lakini Bwana huyo anasema wewe na mimi ni rungu na silaha ya vita vyake. Kwa wewe na kwa mimi tutavunja vunja mataifa na kuharibu falme. Kumbe vita ni ya Bwana, lakini vita hiyo Mungu anaipigana kutumia wewe. Lazima wewe ufanyike rungu ya silaha ya vita ya Bwana. Nini maana yake? Sio wakati wa kukaa nyuma, ni wakati wa kwenda mbele. Sikiliza, kizazi kile cha kusema tutanyamaza kimya na Bwana atatupigania kimepita. Kile kizazi cha Musa, mtanyamaza kimya naye Bwana atawapigania, kimepita. Kutoka 14 mstari wa 12, 13. Hatutasoma, lakini andika utasoma. Kutoka 14 mstari wa 13. Musa akawaambia, nanyi mtanyamaza kimya naye Bwana atawapigania. Nisikilizeni kanisa, hiko kizazi kimepita. Kwa nini Musa alisema hivyo? Kwa sababu Waisraeli, Waebrania waliotoka Misri walikuwa na slave mentality, walikuwa na fikra za utumwa. Mtumwa ana amri yake mwenyewe, anafanya tu yale ambayo bwana wake anamtaka afanye. Hakuna wazo, hakuna shauri, There's no idea, no thoughts ya mtumwa ambayo bwana wake ataipokea. Yeye ni wa kuamriwa nini cha kufanya, wakati upi na mahali gani. Kwa hiyo Waisraeli, Waebrania waliotoka Misri walikuwa na hiyo feeling, walikuwa na hiyo fikra kwamba wanasubiri wafanyiwe, wanasubiri waamriwe. Musa ndio akawaambia, nanyi mtanyamaza kimya, naye Bwana atawapigania, kwa sababu wana slave mentality. Lakini kizazi hiki sio kizazi cha utumwa. This generation is Joshua generation. Sio kuzunguka mahali pale pale mlimani katika mlima Seiri. Hiki ni kizazi cha kutamalaki na kutawala. Hiki kizazi cha kuteka na kutamalaki. This is Joshua generation. Hatusubiri kwamba tunyamaze kimya. Hiki ni kizazi ambacho tunakabili changamoto, tunakabili mapambano, tunaenda mbele. Hata wakati Musa anawaambia wana wa Israeli mtanyamaza kimya, Mungu akamwambia Musa, waambie waende. Waambie waende. Huu sio wakati wa kusubiri. Kama nitaweza kuingiza ukweli huu kwenye maindi yako, nitakuwa nimefaulu. Huu ni wakati wa kukabili changamoto, ni wakati wa kwenda, sio wakati wa kusimama. Mungu hasimami na wanaosimama, wala Mungu halali na wanaolala, bali anaenda na wanaoenda, anakimbia na wanaokimbia. This is generation ya mashujaa. Hiki ni kizazi cha mashujaa, watu ambao wanasubutu, wanachukua hatua. Sikiliza nikwambie, Watanzania tuna udhaifu mkubwa sana. Hatuna spirit ya perseverance, hatuna spirit ya persistence. Yani sisi tukianza kitu tunaacha, hatung'ang'ani, hatuvumilii, hatuendelei. Tuna mawazo mazuri, tunaanzishaga vitu vizuri, lakini kama havijatokea katika mwaka tunaacha. Havijatokea kwenye miaka miwili tunaacha. Haiko hivyo kwa Wakenya, haiko hivyo kwa Waganda, haiko hivyo kwa Wazungu. Wao wanaendelea, wanaendelea. Hata kama kitokei mwaka mmoja wanaendelea, hata kama kitokei miaka mitatu wanaendelea. Hawaachi mpaka kimetokea, hawaachi mpaka kimeonekana. Hiyo ndio roho ya kuchuchumilia, hiyo ndio roho ya Elisha. Walipofika Betheli, roho hajashuka, akasema tunakwenda. Walipofika Yeriko, roho hajashuka, akasema tunakwenda.
Utatembea kwa kunifuata. Mungu ukichukua hatua, chukua hatua ya mguu mmoja kuja kwangu, na Mungu anachukua. Ya pili, ukisimama, simama, na Mungu anasimama. Umenielewa? Ukitembea na yeye anatembea kukufuata. Ukisimama na yeye anasimama. Sasa fanya kukimbia kuja kwangu, na Mungu anakimbia, wanakutana katikati. Ubarikiwe. Sio wakati wa kusubiri, sio wakati wa kungoja. Kizazi cha mashujaa kinachukua hatua. Hapa kuna vijana wengi sana. Hiyo roho izaliwe ndani yenu. Hiyo roho izaliwe ndani yenu. Roho ya ushujaa, roho ya kutamalaki, ndio kizazi chetu. Sio cha kusubiri nanyi mtanyamaza kimya. Utanyamaza mpaka Yesu anarudi. Huu ni wakati wa kutangaza kanisa. Litangaze kwenye vyombo vya habari, lipeleke kwenye social media, lipeleke kwenye radio, lipeleke kwenye TV, watu wajue kinachofanyika Potter's House. Usipotangaza hawatajua. Wanahitaji waone nini kinaendelea hapa. Ndio maana unaona tuko kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu tunataka Tanzania yote, watu wote wa Makongo, Dar es Salaam yote, wasomi na wasiosoma wajue kuna nyumba ya Bwana hapa Makongo juu, Potter's House, mahala ambapo praise Bwana anatukuzwa, mahala ambapo wagonjwa wanapona, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, mabubu wanasema, wafu wanafufuliwa. Hatunyamazi Kimya. Tunayo bidhaa ya kuitangaza, lazima tuinadi, lazima tuitangaze. Sio kiburi, sio majivuno, hatunyamazi kimya. Tunaenda na Bwana, tunakimbia na Bwana. Tunataka watu wote wajue kwamba Yesu yuko hapa na anapatikana bure na ni tumaini na msaada wa wote.
Waambie kwa ujasiri kabisa huko mitaani,
Njoeni Potter's House. Watembelea watu wote mashuleni, vyuoni, mitaani, kazini, walete Potter's House. Isemee huduma ya mahali hapa, semea kazi ya madhabahu ya mahali hapa, semea nguvu za Mungu za mahali hapa. Huu ndio ufalme wa Mungu wetu. Usije ukashindwa kuusemea ufalme wa Mungu. Unawezaje kuwa ndani ya ufalme alafu usemei ufalme? You are the citizen of heaven. You are the member of this kingdom. Unataka nani auseme ufalme huu kama sio wewe? Wewe ndio mwanachama wa ufalme. Waambie wengine watoke huko wajiunge na ufalme huu. Elezea uzuri wa mfalme wetu, elezea uzuri wa ufalme huu. Sisi ndio wanachama wa ufalme wa mbinguni, lazima tuutangaze. Tumewekwa hapa duniani tutangaze ufalme wa baba yetu. Tuwaambie walio upande wa pili, walio kwenye ufalme wa giza, njooni kwenye ufalme wa baba yetu, njooni kwenye ufalme wa Mungu wetu. Ufalme wetu una uzima, ufalme wetu una furaha, ufalme wetu una amani, ufalme wetu una uponyaji, ufalme wetu una baraka, ufalme wetu una nguvu. Watangazie, na sio kwamba tunatangaza alimradi, tunaongea iliyo kweli kwamba ufalme wa Mungu wetu umejaa uweza, umejaa nguvu, umejaa upendo, umejaa nguvu, umejaa mamlaka. Waambie mabibi na mabwana, njoeni kwenye ufalme wa Baba, njoeni kwenye ufalme wa Mungu. Kama wewe ni mwana wa ufalme, tangaza ufalme wa baba yako, jivunie ufalme wa baba yako, jilingie ufalme wa baba yako.
Wewe uko mshirika hapa, halafu hujivunii kanisa lako, hujivunii madhabahu uliopewa. Sijui hii ni nini. Unawashuhudia watu, unawaambia tafuteni kanisa lolote la kusali. Waende wapi? Yeye hajui kanisa. Mwambie kwa ujasiri, twende kanisani kwetu, twende kanisani kwetu. Mwambie utafurahi, utamuona Mungu with confidence, joy and happiness, kwa sababu unajua akiingia hapa hatatoka kama alivyoingia, atakutana na Mungu. Roho Mtakatifu yuko hapa.
Hiki ndio kizazi cha Waefeso. Unajua kitabu cha Waefeso ni sawa na kitabu cha Yoshua, ni vitabu vya kutamalaki na kutawala. Possessing. Tunatawala, tunatamalaki, tunamiliki. Ndio kizazi hiki. Vijana, hiki kizazi kinataka mtu ambaye ni shujaa. Ni shujaa. Mtu ambaye anajua anachokifanya. Hakuna woga wala hofu. Tumeitwa tu mashujaa. Tu mashujaa. Wana wa Israeli wakafanywa kuwa mashujaa. Wakatamalaki Yeriko. Wakaingia Yeriko. Wakaikamata Yeriko. Wakaingia kwa nguvu Yeriko. Wakateka, wakaua falme, wakaiteketeza Yeriko kwa moto. Lazima Makongo ijue kwamba Yesu yuko hapa. Hey. Rapa shaka taka rapa sika. Yaani wajue kwamba hapa hamna simba feki, hapa kuna simba original. Ungurumeni wana Makongo, ungurumeni kama simba, maana nyinyi ni wana wa simba. Yesu wenu ni simba wa kabila la Yuda. Unguruma, oh. Wajue kwamba simba anaunguruma.
Tulipoingia Magomeni, Pastor Mwita, jirani yetu kulikuwa na mtu ameanzisha kanisa. Sitaki kumtaja jina, maana leo ni kipofu kabisa haoni.
Akataka take advantage kwa sababu kanisa lilipita kwenye misukosuko. Akaanzisha tu opposite. Yaani anatenganishwa na sisi na ile barabara tu. Akaweka kanisa kwenye nyumba ya jirani pale. Akaitisha maombi mfululizo, usiku mikesha, mchana deliverance. Mungu akanipeleka hapo. Tukaanza na sisi mikesha. Sasa kwa neema ya Mungu si tayari tuna jengo. Jengo lilikuwepo kubwa tu zuri. Vyombo vipo. Mimi nikasema hapa sadaka yangu ni kukesha mara 3 kwa wiki. Sio mimi nimesema. Yeye mwenyewe akawaambia watu, yule kijana anaunguruma kama simba. Anaunguruma kama simba. Lile jengo akalirudisha, akafunga lile kanisa. Nasikitika kwamba leo ni kipofu haoni kabisa. Kanisa linaendelea na Magomeni, watu wanaokoka. Bwana ni mwema, utukufu kwa Bwana Yesu. Na dunia inajua kwamba hapa Yesu anaabudiwa. Nimetumwa niwaambie ninyi ni mashujaa. Shujaa huwa harudi nyuma, shujaa anaenda mbele. Shujaa aseme tunyamaze kimya, Bwana atafanya. Shujaa anaenda na Bwana anaenda naye. Hiki ni kizazi cha Yoshua, hiki ni kizazi cha Yoshua, kizazi cha kutamalaki, kizazi cha mashujaa. Naona mashujaa wa Bwana wako hapa, naona mashujaa wa maombi wako hapa, naona mashujaa wa utendaji wako hapa, watu ambao wamejitoa kwa dhati kufanya kazi ya Bwana.
Naomba niwaambie ukweli kanisa. Mnapenda kusikia ukweli? Yesu alisema chembe ya ngano isipotupwa ardhini na kufa itabaki hali hiyo hiyo, lakini ikitupwa ardhini na kufa itazaa. Yohana 12:24. Naomba nisome pale kwa faida yetu. Umefika. Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Hakuna mahali popote palipokuwa na mafanikio ambako mtu hakujitoa mwanga. Popote unapoona kuna mafanikio, kuna mtu kajitoa maisha yake, yaani kajitolea kulipa gharama. Ndio maana waheshimu watu waliofanikiwa. Kuna mtu amelipa gharama. Sote ni wanadamu, tunaelewa kwamba mafanikio hayaji kama mvua. Lazima kuna mtu fulani kalipa gharama. Yesu anasema hivi, chembe ya ngano isipotupwa ardhini na kufa ubaki hali hiyo, lakini ikitupwa na kufa inafanya nini? Inazaa. Maana yake ni hii, katika mambo ya kiroho, ili ufanikiwe lazima ukubali kupata hasara ya mambo ya mwili. Usisahau, huwezi ishi kama watu wengine alafu ukataka ufanikiwe kiroho. Haiwezekani. Ukiona kanisa linasonga, ukiona watu wanabaki kanisani, watu wanaongezeka kanisani, nataka niwaambie kweli, mchungaji amekubali kufa. Usije ukadharau ukaona hamna anachofanya. Kuna aina ya maisha anayoishi ambayo si sawa na wewe. Amekubali kupata hasara ya mambo ya dunia. Hana muda mwingi wa kukaa kwenye TV,
kuangalia tamthilia. Maana yake ana muda mchache wa kuangalia TV tofauti na watu wengine. Maana yake ana muda mchache wa kulala. Maana yake anaomba zaidi, halali masaa yote kama wengine. Maana yake ana siku ambazo hali chakula. Wengine wanakula kila siku, lakini yeye ana siku tumbo alipokei chakula, kinywa akipokei testi yoyote. Maana yake ameuzuia mwili wake usiangukie kwenye zinaa na uasherati. Amefunga kinywa chake kisiongee kila maneno. Ana aina ya maisha aliyoichagua ambayo ni ngumu, kwa sababu amechagua hasara ya mambo ya mwili. Huyo atapata faida ya mambo ya kiroho. TAG sasa hivi haitembei, inakimbia. Nimekuwepo kwenye hii dini kwa zaidi ya miaka 24 sasa. Ni mchungaji wa miaka. Nimeanza uchungaji mwaka 96. Nataka niwaambie kweli, TAG sasa haitembei, inakimbia. Lakini unisadiki, lifestyle anaishi askofu mkuu ni ya mateso. Kuna namna ambayo amechagua kuishi ni hasara kwa mambo ya mwili. Kwa mambo ya mwili. Ndio unaona haya mambo yanayotokea. Lazima kijana aamue, binti aamue, baba aamue kupata hasara ya mambo ya mwili ili apate faida ya mambo ya kiroho. Saizi mngekuwa mnaangalia TV, lakini mmechagua kuwepo hapa. Pesa yenu mngeweza kununua kitu kingine, mmechagua kuwekeza kanisani. Saizi mko kwenye maombi, wengine wako kwenye starehe za vinywaji. Kuna aina ya maisha umeichagua ambayo inakupa hasara ya mambo ya mwili. Ulali masaa yote kama unavyolala watu wengine. Uli kila siku kama unavyokula watu wengine. Sio kwamba chakula hamna, kimejaa kwenye friji, lakini uli siku zote. Kuna kitu unakitafuta katika ulimwengu wa roho. Unataka faida ya rohoni. Unataka ushindi wa rohoni. Unamtaka Mungu awe rafiki yako, awe mtetezi wako, awe ngao yako na kigao, awe mlinzi wako na thawabu yako iliyo kubwa mno. Unamtaka Mungu akutunzie watoto wako, akusomeshee watoto wako. Unamtaka Mungu akujengee nyumba yako, akupatie magari yako, sio wanadamu. Unamtaka Mungu akufanyie njia pasipo na njia, akufaulishe kwenye mitihani. Shauku yako, kila unalopata chanzo chake kiwe ni Mungu. Hutaki vitu vinavyotoka kwa wanadamu, unataka kutoka kwa Mungu, atavipitisha kupitia wanadamu, lakini ni Mungu anayekupa. Unamwambia Mungu, wewe ndio ngao yangu, wewe ndio kigao changu, unilishe, unitunze, unihifadhi, nifanikiwe katika wewe. Ndio maana kwenye Waefeso anasema basi Mungu atawabariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Baraka zote, lakini zinatoka rohoni, zinatoka kwa Yesu. Ndio chanzo cha nyumba zetu, ndio chanzo cha magari yetu, ndio chanzo cha elimu yetu, ndio chanzo cha watoto wetu, ndio chanzo cha ndoa zetu, ndio chanzo cha nguvu yetu. Tunatoa rohoni kwake ambako hakuna kivuli wala kigeugeu. Kila kilicho chema, kilicho kamili hushuka kutoka kwa Baba wa mianga. Mungu ndiye baraka yetu, Mungu ndiye thawabu yetu.
Kama unachagua Mungu awe tumaini lako, lazima upate hasara ya mambo ya dunia, lazima upate hasara ya mambo ya mwilini, ili Mungu akupe anapotaka kukupa. Na nataka niwaambie, ukipokea kutoka kwa Bwana ni heshima, na hivyo anavyokupa huwa vinadumu wala vitatoweka, maana kila kilicho kamili hushuka kutoka kwa Baba wa mianga. Biblia inasema kwa Mungu kuna utajiri na heshima. Nataka niwaambie vijana, wazazi wetu waliotuzaa sisi hawakumjua Mungu, lakini wewe umezaliwa na wazazi wanaomjua Mungu. Umeshatengenezewa miundo mbinu, wewe hautatembea kwenye laana, maana Baba alishaibomoa laana, maana alishaivunja laana. Vizazi vyetu sisi vina agano na Jehova, vina agano na Mungu. Mungu atawainua sana, Mungu atawabariki sana. Baba zetu hawakusikia haya, hawakujifunza haya, lakini wewe umepata neema ya kusikia. Utalishwa na Mungu, utavishwa na Mungu, utasomeshwa na Mungu, utatunzwa na Mungu, utainuliwa na Mungu. Pokeeni baraka za Bwana katika jina la Yesu.
Kubali kupata hasara ya mambo ya mwili. Kubali. Yesu akiuona ule utukufu uliowekwa mbele yake, alistahimili aibu na kuudharau msalaba. Yaani alipoona heshima inayokuja mbele, alikubali kupata shida kwa wakati huu. Nataka niwaambie, hakuna magumu yanayodumu. Kila magumu yana muda tu, ni ya kitambo tu. Hakuna magumu yasiyo na kikomo. Lakini kwa sababu ya heshima iliyoko mbele, stahimili leo, vumilia leo. Vijana mnanisikia? Mabinti mnanisikia? Mko kwenye temptation kubwa ya umri na mabadiliko ya maumbile. Kubali kustahimili kwa ajili ya heshima inayokuja mbele. Hayo magumu ni ya muda tu, hayataendelea. Ukivumilia, Bwana atakutokea. Bwana atakutokea. Alipoutazama utukufu ulio mbele, Biblia inasema yeye aliye mwanzilishi wa imani yetu na hitimisho la imani yetu alistahimili msalaba. Msalaba ni kifo, msalaba ni mateso. Alistahimili, akaidharau aibu, aliangikwa msalabani bila nguo. Hayo yote aliyajua, lakini kwa sababu ya ule utukufu akakubali mateso ya muda, ili baada ya mateso haya aingie kwenye utukufu. Ni nani leo asiyemheshimu Yesu? Ni nani leo asiyemtukuza Yesu? Ni nani leo asiyemjua Yesu? Ni nani leo anayeweza kushindana na hilo jina? Si jini, si pepo, si kuzimu, si mchawi, si kibwengo. Nani leo anaweza kuweka kifua mbele ya jina la Yesu? Biblia inasema hivyo basi Mungu akamwazimisha sana, akamkirimia jina lipitalo kila jina. My Lord, my God, ili kwa jina la Yesu kila jicho litazame karapashakata, na kila goti lipigwe, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu. Shout Yesu! Baada ya kustahimili, baada ya kuvumilia, Mungu mwenyewe akamuinua, sio wanadamu. Kijana, ukishinda tamaa za mwili, ukishinda tamaa za macho, ukashinda zinaa na uasherati, yuko Mungu anayewainua wanyonge toka mavumbini mpaka juu. Yuko Mungu mwenye ratiba ya maisha yako, yuko Mungu mwenye programu yako. Huwezi jua kesho utakuwa wapi, huwezi jua kesho utaenda wapi. Mungu anajua. Kuna watu wanaandaliwa kuwa mawaziri, kuna watu wanaandaliwa kuwa viongozi.
Kuna watu wanaandaliwa kuolewa na wachungaji. Kuna watu Mungu amewaandalia destiny kubwa, lakini leo wako hapa hawajui kesho. Bwana anayo kesho yako, Bwana anayo kesho yako. Wewe stahimili, vumilia, kubali yote kwa ajili ya Bwana. Kesho inakuja, utakuwa shujaa katika jina la Yesu aliye hai.
Jua nini kilitokea? Hey, wakafika Yordan. Tutaona kesho. Walipofika Yordan, Elisha na Elia, Elia akatoa koti, maana Yordan ilikuwa imefurika. Akatoa koti, hakuomba, akapiga maji. Biblia inasema Yordan ikagawanyika, wakavuka katika mto, Elia na Elisha. Walipovuka, Elia akamgeukia Elisha akasema, sasa omba lolote utakalo nikutendee. Amevuka, amevuka, ameshinda, ameshinda. Elisha akasema, naomba roho yako mara mbili. Elia akasema, my God, ni neno gumu. Unaomba utumishi nilionao mimi mara mbili, double portion anointing. Akamwambia, ukiniona na nyakuliwa umepata, usiponiona hupokei. Baada ya kusema hivyo, Biblia inasema gari ya moto ikatokea ikawatenganisha Elia na Elisha. Elia akatwaliwa, Elisha akashauti, Mungu wangu, baba yangu, farasi na mpanda farasi wa Israeli. Elia akavua koti lake akatupa chini. Elisha akalikamata, akararua nguo yake, akachukua koti la Elia. Anarudi, Yordani iko pale imejaa tena. Akakumbuka Elia hakuomba, alitumia ile koti na yeye akachukua. Alipolishusha, Yordani ikagawanyika. Akavuka. Wakati haya yanafanyika, wana wa manabii wanamuona. Alipovuka wakamkimbilia. Biblia inasema walipomkaribia wakamsujudia. Wakati unafika. The time has come. The time has come. Wakamwangukia, hawakuuliza, wakajua tayari ameshakuwa Bwana mkubwa na upako anao. Wakamwangukia kwamba sasa tufundishe, tuko chini yako, tunaona ile kitu ya Elia imeingia kwako. Baada ya kuvumilia, baada ya kustahimili, baada ya kuchuchumilia, Yordani ikamthibitisha. Nataka kesho uthibitishwe, uthibitishwe. Rapa shaka taka yata, utathibitishwa. Kumbuka ndio mahali hapo Yordani sauti ilisikika toka mbinguni, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Mungu atakuthibitisha kesho kwamba wewe ni mtumishi wake, wewe ni chombo chake, na Bwana atakupa watu nyuma yako waende na wewe, kwa sababu umevumilia, kwa sababu umestahimili, kwa sababu umechuchumilia. Ulipoambiwa baki Gilgali ukasema hapana. Ulipoambiwa baki Betheli ukasema hapana. Ulipoambiwa baki Yeriko ukasema hapana. Ndio wewe. Waliposema umetoa sana usitoe tena, ukaendelea kutoa. Ndio wewe. Waliposema umeomba sana usiombe tena, uliendelea kuomba. Ndio wewe. Waliposema unajipendekeza kwa mambo ya Mungu ukuacha, ukaendelea. Ndio wewe. Waliposema unachelewa maombi, unachelewa kwaya, unachelewa kurudi nyumbani, uliendelea. Mungu ataona uvumilivu, Mungu ataona ustahimilivu, Mungu ataona kiu, Mungu ataona njaa.
Mungu ataona shauku. Tutafika mahala ambapo tutathibitishwa. Nguvu za mbinguni zitakutenganisha na kisicho cha Mungu, kitabaki cha Mungu. Utapokea upako maradufu. Naona Bwana akituandaa, naona Kristo akituandaa mahali hapa. Tutapokea vilivyo vya Mungu na sio vya watu. Bwana atatupa neema juu ya neema, upako juu ya upako, nguvu juu ya nguvu. Mabinti, mtatengeneza njia zenu, mtatawala, mtamiliki na tabiri. Hamtakuwa mkia, mtakuwa vichwa. Hamtakopa, mtakopesha. Hamtakuwa chini, mtakuwa juu. Kama Bwana aishivyo, mtabarikiwa mjini, mtabarikiwa shambani. Pokeeni neema ya Kristo, pokeeni neema ya Kristo, pokeeni neema ya Kristo. Jaa Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu. Omba, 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 omba. Rapashakatakayata.